Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto ya mbwa na wamekwisha kuaminishwa kwamba kila unapoota ndoto ya mbwa basi maana yake ni uzinzi. Nope, iko maana zaidi ya hiyo. Kinachonifanya nijue kwamba kuna maana zaidi ya uzinzi ni kulingana na matendo ambayo mbwa amefanya kwenye hiyo ndoto. Unajua, mbwa ni mnyama ambaye tuko naye. Kuna muda tunatumia kama rafiki, kuna muda tunawatumia kama walinzi. Kwa ni miongoni mwa vitu tulivyonavyo kwenye familia zetu. Ila sasa mbwa huyu unapomuona kwenye ndoto, hususan unamwona mbwa mdogo mdogo kabisa kadogodogo, unaona mbwa anakulambaramba, unaona unafuga watoto wa mbwa, unaona uko na mbwa anakuegemea egemea, unacheza naye, unafurahi pamoja naye, basi fahamu ya kwamba moja kwa moja Mungu hakwambii kwa jambo lingine lolote isipokuwa anakukumbusha ya kwamba kuna mambo yako mbele yako, isipokuwa Mungu anakukumbusha ya kwamba yapo mambo ambayo wewe umeyapuuzia. Yaani unaishi unaona kama ya kawaida, ila hayo ndio yanayokufelisha. Inawezekana ikawa ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, inawezekana ikawa ni mtu wa karibu sana ambaye umemwamini kwa kiasi kikubwa sana, lakini huyo ndio sababisho la wewe kuharibikiwa mambo yako. Ndio maana kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2:15 anasema, nikamatieni mbwa wadogo wadogo wanaoharibu mzabibu. Na utaona wana wa Israeli, ukisoma Waamuzi ile sura ya 7:6 utaona kwamba walikuwa wanahitaji kwenda kushindana vita. Kwa hiyo ikafika kipindi Gideoni anawaambia anayetaka kwenda kupigana vita ainame chini ya mto alambe maji kama mbwa. Na ni kweli walipofika pale, walioshindwa kulamba kama mbwa hawakwenda vitani na hawakuona ushindi wao. Ila waliofanikiwa kuweza kulamba kama mbwa waliteuliwa hata kama hana nguvu. Kumbe kuna majira mengine roho ya mbwa ikiwa juu yako inaweza kukuamulia kipi kinachotakiwa kutokea kwenye maisha yako. Sasa ukiona unafuga kambwa kadogodogo, inawezekana ikawa ni huyo rafiki yako unayemwamini sana, ila kumbe ndio adui yako. Inawezekana ikawa ni huyo mtu uliyemweka karibu sana, kumbe ndio mtu mchawi anayekuferisha kwenye mipango yako. Ila kwenye ndoto utaota una mbwa anakuramba, unacheza naye, unafuga, unamlisha. Maana ya pili sasa, unapoota mbwa huashiria taarifa ya uzinzi. Utajuaje sasa kama huu ni uzinzi kupitia hiyo ndoto? Pale unapoona mbwa anakung'ata, mbwa anakukimbiza, mbwa yupo kama mbwa kichaa, anakubwekea, hapo anza kufahamu kabisa ni kengele Mungu anakupigia juu ya kwamba roho ya uzinzi iko marangoni pako. Na ni kwa nini sasa mbwa akikukimbiza ni roho ya uzinzi? Kwa sababu mbwa kwenye asili yake ya kawaida huwa ana tabia ya kutokulizika na mwanamume mmoja. Hivyo inapelekea mbwa anapokuwa kwenye hot, zaidi ya mbwa hata 20, 15, 40 wanaweza kumfuatilia jike mmoja. Na utaona wakiwa pale wanamfuata jike mmoja, watakuwa na magomvi mengi, watakuwa wanabweka, watakuwa ni wakali, wanakimbiza watu. Kwa sababu gani? Ni roho ambayo inawaendesha kwa nyakati hizo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuota umeng'atwa na mbwa alafu ukaingiwa na tabia za uhuni, ukawa huliziki na mwanamume mmoja, huliziki na mwanamke mmoja, ukawa ni mtu tu ambaye bila kushiriki tendo la ndoa hausikii raha. Ni rahisi sana kuota ndoto unang'atwa na mbwa, baada ya kumaliza ile ndoto ukajikuta unaingia kwenye roho ya kujichua, masturbation, ukajikuta ukawa ni mtu wa hali hiyo, bila kujichua hausikii amani yoyote, inaletekezwa na hii roho ya mbwa. Na kama umewahi kung'atwa na mbwa kwenye ndoto, basi unaweza ukanitafuta ili niweze kuomba na wewe. Vile vile kitu kingine ambacho kitakusaidia kujifunza zaidi mafundisho yangu, ingia YouTube search Nabii wa Ndoto, itakusaidia. Kuna mafundisho mengi sana ya kufasiri ndoto, vile vile na madhabahu ya maombi na maombezi. Ukitaka kujiunga hapo, chukua namba hiyo ya simu unayoiona hapo, alafu andika neno niunge kwa njia ya WhatsApp. Tutakuunganisha kwenye madhabahu ya maombi. Mungu akubariki sana. Amen.